Hapa 45 mnasemaje? 45 mnasemaje? Hapa 45 mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe adui ya watu. Wewe mtu ya kuongeza mafuta. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi nimemwambia Kasongo, nimetoa ilani, nimepatia siku 7 apunguze mafuta. Asipoteremsha bei ya mafuta, mimi Riggy G nitatangaza maandamano ya kusimamisha Kenya. Harambee! Kasongo aende asiende? Ametubeba ufala. Mimi nimekuwa na yeye Ol Kalou, mliniona nikamwangalia na macho akiwa ameketi hapo, nikamwambia wewe Kasongo, wewe ni mwizi, wewe ni muongo, wewe ni muuaji. Na nikamwambia Kasongo, nimekupatia onyo, wacha kutukana Wakikuyu, wacha kutukana sisi, ukienda kwa Wajaluo ukisema sisi ni wakabila. Nikamwambia Kasongo, tukikuchagua huku anaitwa Karanja, huku anaitwa Kamau, wewe ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Kasongo aende asiende? Kijana yangu anaitwa Methu, akamwangalia kwa macho, akamwambia Kasongo, mimi Methu nakuheshimu, lakini sikuogopi, lakini sikuogopi. Hapa 45 mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini 45 mnaheshimu Kasongo, lakini 45 mnaheshimu Kasongo. Leo nikiwa hapa mlimani nimemwambia Kasongo, umezoea kutuma wakora kunipiga, umezoea kutuma polisi kunipiga. Nimemwambia Kasongo, kama mlima tumeamua, ukipiga Riggy G tena, ukiharibu mikutano yake, hata wewe hutaongea hapa mlimani, hata tutakubaliana kuongea. Tumekubaliana. Kuna huyu Kimani Ichung'wah, huyu Kipngetich ametukana watu ya Githurai, ametukana watu ya Githurai, si ndio? Wewe Kimani, wewe Ichung'wah Kipngetich, kama wewe ni mwanaume, kuja hapa Githurai uonane na hii watu. Harambee! Kwa sababu kumekuwa usiku na hatutaki Kasongo atupige na giza. Unajua Kasongo na shetani ni kitu kimoja, ni watu ya giza. Wacha msalimiwe na kijana yangu Getungati, kijana shupavu, seneta wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa.
Githurai hoye! Githurai hoye! Haki kama uko na simu yako, wewe mulika sisi ndio tuonekane. Mimi ningetaka kusema na naambia huyo Kimani Ichung'wah aliita watu ya Githurai wakora, akawaita goons, akasema ati nyinyi ndio mlienda kutupiga Kikuyu. Sasa mimi nauliza, si tuko Githurai tunapigwa na nani? Sisi tuko Githurai, hawa wakora ulikuwa nasema wako wapi? Wewe wacha kutukana watu wa Githurai. Na ndio leo tunasema kwake Kimani Ichung'wah, ile siku atasimama hapa Githurai hakuna kuongea. Mikono yetu tunasema hivi, mikono yote tunasema hivyo. Si mambo ndio hayo? Na sisi tunasema na tunatumia only one philosophy. Tunajiuliza, kama wewe Kimani Ichung'wah, kama wewe Kasongo, munakataa tusikilize viongozi ambao tunapenda, sisi ndio nani tuwasikilize nyinyi na hatuwapendi, si ndio? Mimi nawaomba tuendelee hivyo hivyo. Riggy G arudi hapa tena asirudi? Riggy G arudi mchana asirudi? Sisi tutarudi hapa, na sababu nasikia Kasongo anatuangalia. Nimesikia amesikia Riggy G ako Githurai, akaenda kwa YouTube. Sasa anatizama YouTube hapa Githurai, Riggy G akiwa hapa.
Na ile kamera ya YouTube iko pale. Sasa nataka tuiangalie, tuambie Kasongo wewe, Kasongo wewe, wewe Kasongo wewe, tunakupeleka nyumbani, tunakupeleka nyumbani 2027. Tumwambie tena, unajua, sioni kama amesikia. Tunataka tumwambie mpaka hiyo chai anakunywa asikie ikionja mwarobaini yake ya nani, si ndio? Tuangalie ile kamera, tumwambie wewe Kasongo wewe, mukiwa na Ichung'wah wewe, 2027 munakwenda nyumbani. Harambee! Harambee! Riggy G arudi asirudi? Riggy G ni king wa mlima, sio king. Na ndio tunasema mtu yote anapita hii gate, sababu Githurai ni gate ya mlima, lazima yeye anaheshimu Rigathi Gachagua, lazima yeye, sababu sisi huwa tunajiuliza, ta imagine ũmũthĩ ũgĩkoma, ũgĩthiĩ kwĩhumbĩra kana ũgĩthiĩ gũkoma, wĩyũrie atĩrĩrĩ, ta imagine ko mũrima Kenya tũtikoragwo na njamba ta Rigathi wa Gachagua Maangai. Si hao watu wangekuwa wametumaliza? Walikuja hapa wakatubomolea vibanda vyetu, wakakuja wakapiga watu risasi, wamebomoa Riggy G ile area yote walibomoa, na wakibomoa wanatupatia pesa ya nyota mchana, tunakuja tunaweka mabiashara, usiku wanakuja wanabomoa. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Nawapenda sana watu wa Githurai. Harambee!
Haya, Githurai hoi! Tukifukuza Kasongo, tunaanza na wasaliti wa jamii yetu. Tunaua nyoka pamoja na maya. MP wa hapa anaitwa King'ara, mtu ya Kasongo, msaliti. Siku watu waliuawa 2024 aliambia Kasongo heko. Siku watu wamebomolewa hapa, King'ara hakuongea. Siku watu wetu wamepata shida, King'ara haongei. Hata mafuta ikiongezwa, King'ara anamwambia asanti. Ni msaliti si msaliti? King'ara aende asiende? King'ara aende asiende? Na ile msaliti mwingine anaitwa Wamuratha wa Makeki, aende asiende? Nimetangaza hapa Mlimani Operation Fagia, ya kufagia kasia na takataka ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, King'ara, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, Soprano na Kasongo na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Wewe Kasongo, umezoea kunitumia huyu Soprano ati ashindane na mimi. Mtu bure, mtu ovyo, mtu badia. Deputy President Bonoko ni Bonoko si Bonoko? Wewe Soprano, kuja hapa ongea na watu ya Githurai kama wewe ni mwanaume. Kuja hapa Githurai. Sasa hii Bonoko akienda kuongea na watu wanacheka. Akisimama ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure? Ni Bonoko si Bonoko? Aende asiende? Githurai 45. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja lini? Asanteni sana, Mungu awabariki, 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 awabariki.